Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu. Karibuni tena katika mwendelezo wa video za masomo na mafundisho yetu kutoka hapa Huduma ya Ufunuo wa Imani. Na tunaendelea na somo la msamaha wa dhambi, hii ikiwa ni sehemu ya 4. Tunaendelea na somo la msamaha wa dhambi ikiwa ni sehemu ya 4. Kama hujafuatilia sehemu za nyuma, sehemu ya 3 mpaka ya kwanza zinapatikana kwenye ukurasa huu huu, unaweza ukazifuatilia ukazipata. Somo hili la msamaha wa dhambi limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657 9226 58, 0657 9226 58. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Na linasoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Msamaha wa dhambi ikiwa ni sehemu ya 4. Tunaposema mtu amezaliwa mara ya pili, tuna maana kwamba amesamehewa dhambi. Kuokoka ni kusamehewa dhambi. Jibu rahisi unapoulizwa nini maana ya kuokoka, tafsiri yake ni kusamehewa dhambi milele. Yeyote aliyemwamini Kristo amesamehewa dhambi milele. Leo tutaangalia kipengele kingine muhimu katika eneo la msamaha wa dhambi ambacho ni hatua za ukombozi kwa mwamini. Somo letu hili limejikita sana kuelezea ukombozi, yani msamaha wa dhambi, lakini Biblia imezungumzia kwa namna nyingine tofauti tofauti inapokuja kwenye suala la ukombozi. Biblia inazungumza kuhusu ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Asilimia kubwa ya somo hili litagusia jambo hili, ukombozi wa roho. Lakini pili ni ukombozi wa nafsi na tatu ni ukombozi wa miili. Ukombozi yani msamaha wa dhambi ni wakati uliopita, ulishapatikana. Huu ni ukombozi wa roho. Ukombozi wa nafsi ni endelevu mpaka tutakapoacha huu mwili, tutaendelea kukomboa nafsi. Ukombozi wa miili ni wakati ujao, bado hatujapata ukombozi wa miili. Sasa tuanze na ukombozi wa nafsi. Nafsi ni nini? Waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 23. Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu mhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Nafsi ni eneo la mwanadamu linalohusiana na fikra, hisia, ufahamu au maamuzi. Kwa mwamini, hili ndilo eneo linalohusika na kuenenda katika mwili au kuenenda katika roho. Hili ndio eneo linalohusiana na dhambi au matendo ya mwili. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 hadi 24. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 mpaka 21. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, urafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Matendo ya mwili yapo katika nafsi. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu. Mstari wa 23, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Wagalatia sura ya 5 22 mpaka 23. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo Hakuna sheria. Kuenenda katika roho kunafanyika katika nafsi. Kuenenda katika mwili na kuenenda katika roho kunafanyika kwenye fikra. Angalia mstari unaofuata hapa. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 24. Na hawa walio wa Kristo Yesu wamesulubisha miili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Na hao walio wa Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake na tamaa zake. Hilo neno na linaloelezea tamaa zake limetafsiriwa kutoka katika neno la Kiyunani kai. Neno kati ya mawazo mabaya na tamaa zake, hilo neno na ndio neno kai kutoka katika tafsiri ya Kiyunani. Hili neno kai ni kiunganishi cha mawazo au maneno mawili tofauti, lakini katika matumizi mengine kwenye Biblia limetumika kama kiunganishi kinachotumika kuelezea wazo fulani lililopita. Kwa hiyo tafsiri yake ni yaani, ambayo ni, ambaye ni na kadhalika. Kwa hiyo kwenye huo mstari unapaswa usomeke mwili pamoja na mawazo yake, yaani tamaa zake. Tamaa za mwili zipo katika fikra au mawazo. Ukiongelea tamaa za mwili au kuenenda katika roho, ni lazima uguse eneo la fikra. Wagalatia sura 5:25, tukiishi kwa roho na tuenende kwa roho. Sasa tuendelee. Warumi sura ya 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Anasema mgeuzwe nia zenu, anamaanisha mgeuzwe fikra zenu, mpate kuyajua mapenzi ya Mungu. Mtu yeyote anapozaliwa mara ya pili, hatua inayofuata ni kugeuzwa fikra zake. Mtume Petro anazungumza kitu hicho hicho kwa namna hii. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 13 mpaka 16. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumaini kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Anaposema tamaa zenu za kwanza, anamaanisha kabla hamjaamini. Hizi ni tamaa zipo kwenye nia zenu. Kwa hiyo msijifananishe na tamaa zenu za kwanza kwenye nia zenu. Anasema hizi tamaa zilisababishwa na ujinga wenu au kutokumjua Mungu. Yeye ni mtakatifu, imewapasa nyie mlioamini kuwa watakatifu pia katika mwenendo wenu. Huu utakatifu kwenye mwenendo wenu utasababisha na kujua kuwa imeandikwa kuwa mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Sasa hii imeandikwa wapi? Kwenye ahadi au Agano la Kale. Kwa kuwa sasa tupo kwenye utimilifu wa ahadi, kwa kumwamini Kristo tunafanyika watakatifu. Ile ahadi kwamba tutakuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu imetimia katika Kristo. Ili tuwe watakatifu katika mwenendo wetu, inapaswa fikra zetu kujua kuwa sisi ni watakatifu kama Mungu alivyo. Baada ya hapo utakatifu utajidhihirisha kwenye mwenendo wetu. Mtakuwa watakatifu sio amri, ilikuwa ahadi ya Mungu kwa watakaoamini. Tusome Waefeso sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu, ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Mstari wa 3 anazungumza kuhusu mapenzi ya mwili, yaani ya nia. Haya yalisababishwa tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira. Kile kilichopo katika ufahamu ndicho kinachodhihirisha kwenye mwenendo wa mwili. Ili kuondokana na hilo, ni lazima ufahamu wako ujue yafuatayo. Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 10. Hebu tusome hapo.
Waefeso sura ya 2 mstari wa 4 hadi wa 10. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yani tumeokolewa kwa neema, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu, ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu, tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kuyajua hayo ndio kunaitwa kufanywa upya nia. Kufanywa upya nia ndio ukombozi wa nafsi. Kuyajua hayo niliyokusomea hapo juu ndio kunafanya upya nia, na kufanywa upya kwa nia ndio ukombozi wa nafsi. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko mmeketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, siyo yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo na nyinyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Katika mambo hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo, kabla hamjazaliwa mara ya pili. Endelea Wakolosai sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 9. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmeuvua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Utu wa kale na matendo yake mmeuvua vipi? Utu wa kale na matendo yake mmeuvua kwa kumwamini Kristo. Sasa baada ya hapo mstari wa 10 anasema, mkivaa utu upya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba. Kwa kuvaa utu upya ambao unafanywa upya kwa ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba. Tazama tafsiri hiyo ya Wakolosai sura 3 mstari wa 10 kwa Kiingereza. Colossians chapter 3 verse 10. And have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. And have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. Kiumbe kipya kinachofanywa upya ufahamu wake kwa ujuzi sawasawa na mfano wake yeye aliyeumba, yani Kristo. Ufahamu wa Kristo ndio malighafi ya ukombozi wa nafsi. Sasa tuendelee na Wakolosai sura ya 3 mstari wa 11 mpaka 14. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiriwa wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote katika yote. Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema, utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kwa Bwana kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo hivyo nanyi. Zaidi na hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu. Hivi vitu vyote vinafanyika kwa kufundisha ufahamu maarifa ya Kristo. Baada ya ukombozi wa roho, kinachofuatia ni ukombozi wa nafsi. Ukombozi wa nafsi unafanyika kwa kufundisha ufahamu wa mwamini. Maombi ya Mtume Paulo kwa waamini katika makanisa tofauti tofauti ilikuwa ni wapate kujua, maana yake wakombolewe nafsi zao. Tutazame maombi ya Paulo kidogo, ambapo alilenga waamini wapate kujua. Waefeso sura ya 1 mstari wa 17 hadi 18. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye, Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Kumjua yeye ni ukombozi wa nafsi. Waefeso sura ya 3 mstari wa 14 mpaka 19. Kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho yake katika utu wa ndani, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kuujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Kufahamu na kujua ni ukombozi wa nafsi. Lakini pia Filipi sura ya 1 mstari wa 9, na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 9, kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Maarifa ya mapenzi yake, hekima yote, yaani ufahamu wa rohoni, ndiyo ukombozi wa nafsi. Filemoni sura ya 1 mstari wa 6, ili kwamba ushirika wa imani yako ufanye kazi yake katika ujuzi wa kila kitu chema kilicho kwetu katika Kristo. Tatizo la kanisa sio uhitaji wa vitu. Tatizo la kanisa ni ujuzi au knowledge kuhusu Kristo. Angalia hapa pia Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 3, kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tusome hapo katika tafsiri ya Kiingereza. Waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 3. Tusome katika tafsiri ya Kiingereza. According as his divine power has given unto us all things that pertain unto life and godliness, through the knowledge of him that has called us to glory and virtue. Tumekirimiwa vitu vyote vipasavyo uzima kwa kumjua yeye aliyetuita. Maarifa ya Kristo ni jambo lisilopaswa kupuuzwa miongoni mwa waamini. Mkazo wetu kwa kila aliyeamini ni kufanya upya ufahamu wake kwa mfano wa yeye aliyeumba, yani Kristo. Nafsi inakombolewa kwa kufundishwa. Ndio maana swala muamini kujifunza maarifa ya Kristo ni endelevu, haliwezi kukoma leo wala kesho. Nafsi haikombolewi kwa kuitwa itoke kuzimu. Nafsi haikombolewi kwa kuitwa itoke kwenye kaburi. Nafsi haiwezi kufungwa baharini. Nafsi haikombolewi kwa kuombewa. Nafsi inakombolewa kwa kufundishwa neno la Mungu. Huu ndio ukombozi wa nafsi. Itaendelea katika sehemu ya 5. Hii ilikuwa ni sehemu ya 4 ya somo hili la msamaha wa dhambi. Somo hili limeandaliwa na mtumishi wa Mungu Pastor Robert Mwaisaka kutoka kanisa la Grace and Truth International Church lililoko Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Wasiliana na Pastor Robert Mwaisaka kwa simu namba 0657922658, 0657922658. Huduma ya Grace and Truth International Church inapatikana Mbweni Msati jijini Dar es Salaam. Limesoma kwenu nami Paul Mtunda kutoka huduma ya Ufunuo wa Imani. Tukutane katika sehemu ya 5 ya somo la msamaha wa dhambi.
Tumetoka mautini, tuko uzimani. Tumetoka gizani, tuko nuruni. Tumesamehewa dhambi, tumeokolewa milele, tumetakaswa milele, tumebarikiwa milele, tumezaliwa upya, tumezaliwa mbinguni, tumezaliwa na Mungu, hatuingii hukumuni, tunalindwa na nguvu za Mungu, tunaishi mbinguni. Utukufu kwa Mungu.